Ya malkai kuntum daina kana, ewe malkia, tumeitikia wito. Walioongea kwa lugha ya srafu ya kijini. Naiman law bin ghadam zanta qantana mulka amlaina asakhrau bil kanafat daw. Mchukueni binadamu mpeleke Guantanamo, mpeni mateso ya uhai. Naam, hapa ndipo tulipoishia sehemu ya 6 na sasa tunaendelea sehemu ya 7 baada ya kusikiliza sehemu ya 6. Songa nayo, msimuliaji wa kupendwa kabisa, nikiwa ni mimi Kanban Ahmad ambaye ninakuingizia voko za sauti ya mamlaka niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia ewe msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, ni matumaini yangu kabisa kabisa kwamba uhu kheri wa afya. Lakini pia kama si ubu kheri wa afya, tafadhali tuambie hapo kwenye comment section, sisi tujue hali yako. Lakini pia tutakachokifanya baada ya kujua hali yako, tutakuombea dua Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya tele ili uendelee kuburudika na Ulimbo wa Simulizi. Naam, bila kujibu kitu wale viumbe wakamvamia John Vergani, ucho ukionekana katika mioyo yao, wakatoweka naye. Jini Zuluwaladi akuweza kukaa kukakalika, mara akae, mara asimame, mara atembee, mara achuchumae, mara aufate mlango na kutaka kuingia, subra ikionekana kumpiga mkono, mara arudi, ili mradi utulivu ulikosekana moyoni mwake. Mara mlango ukafunguliwa. Daktari kwa mwendo wa haraka akachepuka. Zulu akamzuia kwa kumkwida kola la koti lake la kidaktari. Daktari akapigwa na butwa. Niambie mpenzi wangu anaendeleaje? Kiubabe zaidi Zulu akahoji akiusoma woga wa waziwazi kwa daktari yule. Nope, Prince, mkeo anaendelea vizuri. Unaweza kwenda kumuona sasa. Zulu akaachia tabasamu la matumaini. Akamwachia daktari yule nadhifu aliyejiweka vizuri kola yake na kuelekea alipokuwa anaelekea. Jini Zulu akaingia wodini alipolazwa mpenzi wake. Katu hakuweza kuyazuia machozi kumtoka, machozi ya damu. Mapenzi ni mateso, ni wazi Zulu yalimtesa. Jini Zuluwaladiti akapiga magoti. Alishindwa kuyazuia machozi yake kumtoka, machozi yaliyoikinifu udhaifu wake kwa binti yule, machozi ya damu, ishara ya maumivu katika moyo wake. Akaifumbata mikono yake miwili katika mikono ya kipenzi cha moyo wake, Jini Husnati. Akatoa sauti ndogo, sauti ya upole, sauti ya unyenyekevu, sauti ya kubembeleza kwenda kwa binti yule kiadh ambao hata robo hawakulingana. Pole sana Husnat wangu, malkia wa moyo wangu, nisamehe mimi. Kabla hajaendelea akakatishwa na sauti aliyoisikia kwa mbali, sauti ambayo ilikuwa ni kama ala laini ya muziki wa taratibu ubembelezao katika masikio yake. Sauti hii leo ilikuwa ni kaa la moto lililopigwa katikati ya moyo wake na kuacha jeraha lisilofutika. Ni pale Husnati alipomjibu, naomba niache Zuluwadati, sikupendi, niache. Kwa nini walazimisha mapenzi? Niache kwanza, Vergani wangu yuko wapi? Mapenzi ni maumivu. Pindi hisia mbili zikishindwa kushabihiana, Zulu alijihisi kachomwa na mkuki wenye ncha kali katikati ya moyo wake. Yule aliyempenda hakumpenda, na wale asiyewapenda walijipendekeza kwake. Mapenzi ndivyo alivyo. Hakuweza kuizuia mvua ya machozi kumwagika kwa majini. Lilikuwa ni kosa kwa mtoto wa mfalme kutoa chozi mbele ya mwanamke. Mapenzi yana nguvu.
Hayaangalii wasifu, nyadhifa wala umaridadi wa mtu. Taratibu kijana yule kwa unyonge akajinyanyua na kuondoka eneo lile, moyo ukimuuma. Ila hasira kwa binadamu kizuizi kwa Husnati kikaongezeka, akaweka nadhiri ya kumwangamiza Vergani, ila Husnati akakikuwa wake wake peke yake. Baada ya Zulwadati kutoka hospitali, sasa tunapelekwa moja kwa moja Guantanamo. Naam. Huku Vergani akiwa kafungwa ndani ya chumba hiki huku fahamu zikimrejea, alishtushwa na sehemu aliyokuwepo. Macho yakaambaa kutazama mandhari ya kuogofya alikutana nayo. Kiza katika chumba kile kikayazoea macho yake, akahitaji angalau mwanga hafifu. Pua zilichoka harufu ya muozo wa asichokijua. Masikio yalisikia mwitiko wa viumbe kama nyuki au nzi, hakuweza kugundua ni viumbe gani. Binadamu, karibu katika utawala mpya. Ghafla akashtushwa na sauti kali kama radi iliyoambatana na tetemeko. Tetemeko la ardhi, ardhi ikamegeka na kuacha kaupenyo kilichombana Vergani. Maumivu makali yakatambaa katika mwili wake. Vicheko mbalimbali vikayasumbua masikio yake. Wakati akiendelea kubanwa na vicheko vya dhihaka vikimcheka katika masikio yake, akahisi maumivu makali ya kichwa, mtu akipiga ngoma katika kichwa chake. Hakika jumla ya maumivu aliyoyapata hakuwahi kufikiri kama yapo katika dunia hii. Mdomo ulikuwa kama umebanwa na super glue, katu hakuweza kuufumbua kuwasilisha kilio chake kwa maombi. Mawazo yalitekwa na kile akifanyacho. Baada ya dakika kadhaa mateso yale vyote vikakoma. Ghafla mwanga mwekundu ukatawala. Asalale. Kutawala kwa mwanga ule lilikuwa ni jambo lingine la mateso kwake, kwani wadudu wale aliwafananisha na nzi au nyuki wakamvamia, walikuwa mfano wa nge wapeperukao, walimng'ata kila mahali, usoni mpaka tumboni. Vergani akaanza kuombea kwa kujivuta kupepesuka, huku akiwa bado kajikinga usoni na wadudu wale wa ajabu. Juu ya paa damu zilidondoka na kumwagika. Hakujua zinatokana na nini. Aliendelea kujisogeza mbele ndani ya chumba kile bila mwelekeo maalum. Hakuona mbele kwa kuziba macho yake. Ghafla akapamia kitu, wadudu wale wakatoweka. Mbona tunagongana kaka? Akashtushwa na sauti. Akapata shauku la kutaka kumjua mmiliki wa sauti ile. Akatoa mikono usoni. Mungu wangu! Alichokutana nacho kilimfosi kuzimia, lakini hakuzimia. Kichwa chenye chongo katika kisogo, pembe mbili katika kichwa kile, jicho moja lililoleta nuru ile nyekundu katika chumba kile, meno marefu, ulimi kama wa kinyonga aloutoa toa nje, kucha ndefu katika mkono mmoja aliokuwa nao, mkono huo ulozungukwa na miiba na kushikilia kitu mfano wa mnyororo wa baiskeli ulowakawaka. Alikuwa na mguu mmoja wenye kucha ndefu. Pamoja na vyote, mwili wa Regani ulikuwa umeoza ukitembelewa na mifinyofinyo. Mdomoni kila ulimi ulipotoka nje alifoka moshi. Hakujua kama ni jini, shetani au pepo. Kiumbe yule akaanza kumsogelea kwa kurukaruka. Nadhani unanijua. Eti eh? Nijua eti eh? Kiumbe kile kiliongea kwa sauti ya mwangwi huku kikiushikilia mnyororo wake vizuri kabisa. Obesh ndo jina langu. Kiumbe katili. Ewe binadamu, Unajua kupendwa eti eh? Vergan hakujibu kitu, alitetemeka. Hakuweza kusogea eneo lile alilokuwepo, alikuwa kama kagandishwa na gundi. Ghafla Obishi akageuka na kuwa nyoka mkubwa aina ya chatu akimfata kwa spidi. Vergan alijaribu kupiga kelele, sauti haikutoka. Hakuweza hata kujitingisha. Nyoka yule akamfikia na kujiviringisha kwake, akaanza kumbana na maumivu makali yakasambaa katika mwili wake. Ghafla akamdunga sumu kali ikaanza kutambaa katika mwili wa kijana yule. Mguu taratibu ukaanza kuwa mweusi, nuru usoni ikaanza kutoweka, giza kutawala na hatimaye akapoteza fahamu. Obishi nyoka akamwelekeza mdomoni Vergan na hatimaye akamdumbukiza katika mdomo wake mkubwa na kummeza. Upande wa pili, Jini Husnati alikonda kwa mawazo. Hakupata taarifa yoyote juu ya alipo mpenzi wake. Aliwekewa ulinzi maalum. Shamra shamra na maandalizi ya harusi ya mtoto wa mfalme Zuluwaladi yalipamba moto. Na hatimaye kwa kasi ya ajabu Husnati akawa gumzo kwa kila kiumbe. Mama yake hakuacha kumtembelea na kumweleza juu ya mateso ayapatayo Vergan. Sijui kama atapona mpenzi wangu mama, chanzo ni mimi. Usiseme hivyo mwanangu, utazoea tu. Ishu ni tumuombee Mungu asiteswe na Obish chatu, maana akimmeza ndoo hatutomwona tena. Neno hilo likazidi kumuumiza Husna, machozi yakatawala katika kingo za macho yake. Akapanua mkono wake akanuia maneno kadhaa. Taswira ya Guantanamo ikajijenga katika kiganja cha mkono wake. Akashtuka baada ya kumwona Vergan akiwa kabanwa na chatu Obish na hatimaye kummeza. Husnati akaangua kilio, alijua huo ndo mwisho wa Vergan. Alilia, alimlilia mpenzi wake. Mtu au kiumbe kilichomezwa na chatu yule huwa hakirudi. Hilo lilitambulika na wanajini wote. Hivyo Husnati alikuwa kampoteza rasmi Vergan wake. Aliomboleza akaweka nadhiri ya kulipiza kisasi kwa kuanza na Obish, kiumbe kisichoonekana kilichommeza mpenzi wake. Hakika uchungu wa mapenzi umpata apendaye. Uchungu huo ulimuathiri sana Husnati. Kitendo cha kugundua kuwa Vergan kamezwa na Obish asionekana kilimfadhaisha sana. Alilia, alilia mapenzi, lakini kilio hicho hakikufuta machozi yaliyomwathiri. Zulwaladi alijitahidi kuwa naye karibu na kumfariji kiafya, hali yake ilitengemaa. Sasa ni wakati muwafaka wa kufanya ninachotakiwa kufanya. Nitakuwa mnyonge mpaka lini? Aliwaza Jini Husnati, tayari alishapata jibu. Akatabasamu na tumaini jipya likajengeka usoni mwake. Lazima nikuangamize Obish. Akaweka kiapo kwa mara nyingine tena kabisa. Kesho yake aliamka mwingi wa furaha. Hata Zuru alipokuja kumtembelea alimpokea kwa bashasha, kumbatio na mabusu mfululizo. Mwili wa kijana yule wa kijini ukasisimka. Hakuamini macho yake. Maandalizi ya harusi yetu yanaendeleaje mpenzi? Lilikuwa ni swali lililomwacha njia panda Zulwaladi. Alitetemeka kwa kutoamini. Kabla hajajibu, akapeleka kidole chake jichoni, ilhali akihisi pengine alikuwa ndotoni. Ulikuwa ni ukweli mtupu. Hakuweza kukizuia kicheko cha furaha. Hatimaye Zulu anaenda kuwa mke wake kamili. Lilibaki kuwa bumbuwazi lililombumbukiza katika fikra zake. Nope, wa moyo wangu, maandalizi yanaendelea vizuri. Wow! Natamani siku zikimbie nami niwe mke wa mtu, malkia mtarajiwa wa himaya ya Zuluwaladi, na kupenda mume wangu mtarajiwa. Aliongea Husnati.
Kichwa chake akiwa kakilaza katika miguu ya Zulu. Upande wa pili, Jini Obish alipomaliza kummeza Vergani akarudi katika umbo lake la kijini. Ni wazi alikuwa kashamhamisha Vergani toka Guantanamo mpaka kuzimu. Kambi kuu ya mashetani, makao makuu ya mateso kwa viumbe viovu, yaani kuzimu. Alishtuka toka katika usingizi wa mauti, akuweza kujitambua kama yu mzima au maiti. Akaangaza macho yake eneo alilokuwepo, asalale, akatahamaki. Kumbe alikuwa amezingirwa na viumbe wa ajabu, viumbe waliokuwa na mafuvu tu na mapembe, vimiguu njiti, mifupa, vipingili vya mifupa vilionekana midomoni mwao, walikuwa na damu. Wakambeba juu juu huku wakipiga kelele, hakujua wanampeleka wapi. Jamani, nilikuwa na mpango wa kupendwa na jini, lakini shaanza kuogopa mimi. Kumbe kuna raha afu shida ndo nyingi. Sababu mambo ya kupelekana kuzimu tena, we sitaki mimi. Basi viumbe wale toxic, yaani mafuvu wasio na nyama, wakiwa wamembeba Vergani juu juu, kijana yule alilia kilio kilichoonekana kuwa kero kwa toxic wale. Nao wakawa wakipiga kelele zilizomeza kelele za kwake, kwa kuwa alibebwa juu juu, hakujua anapopitishwa ila kule alipokuwa anapelekwa alihisi joto likiwa linaongezeka kila walipopiga hatua kusogea mbele. Ilifikia hali akahisi kama anachomwa kwa joto lile, yaani ni kama jua kali, lakini hakukuwa na jua. Maajabu! Ghafla akabwagwa chini puu. Mungu wangu! Moto mkali ndio ulokuwa mbele yake, moto wa njano. Viumbe wale walirukaruka kufurahia wakionacho ndani ya moto ule. Kulikuwa na mijitu yenye mguu mmoja, jicho moja, mkono mmoja. Ilikuwa imevaa minguo mirefu miekundu kwelikweli. Mkononi imeshika mijeledi ya moto ikiwa bize na kuwachapa viumbe. Ya! Ya! Viumbe kama yeye, watu walikuwa wakilia. Naye alikuwa anaelekea huko, naye Vergani alikuwa anaelekea motoni. Ina maana? No, I can't believe. Machozi yakamtoka, akamkumbuka baba yake mzee Chilo, akamkumbuka mama yake Bi Mwenda, walikuwa wanamtegemea sana. Mawazo hayo yakakatishwa baada ya kubebwa juu juu na Toksiki, tayari kutupiwa katika moto wa kuzimu, viumbe watesao wakimsubiria kwa hamu. Sasa tunakoelekea huku jamani, kashafikishwa motoni jamani. Yani hii kitu ni kali kinyama. Mpaka mambo ya motoni mzee. Naam, tunatoka kule motoni tunakuja moja kwa moja ujinini. Shamra shamra, vifijo, nderemo zilitawala. Bwana alikuwa amepata bibi, bibi alikuwa amepata bwana. Wanawake wazuri, ninaposema wazuri na maanisha wazuri, walikuwepo kuhudhuria ndoa hiyo. Wao walioiita takatifu. Jini Husnati alikuwa kapendeza, mrembo alilorembeka. Ilikuwa ni ndoa ya historia ujinini. Wageni walikuwa wengi wakishuhudia tukio hilo adhimu. Yaani Husnati alikuwa amependeza kama Hamisa Mobetto, na huyu bwana Zuluwaladi alikuwa kabisa akifanania na Aziz Ki. Unamjua Aziz Ki we? Na maanisha Aziz Ki wa Young African. Sasa vile walivyokuwa wamependeza Aziz Ki pamoja na Jini Husnati, ndivyo ambavyo Jini Husnati na Zuluwaladi walivyopendeza. Ghafla tabasamu la Jini Husnati likatoweka. Bila shaka alikumbuka kitu. Bila tafkhir alikumbuka kivutio cha moyo wake, John Vergan. Ina maana kweli leo? No, hapana, siwezi. Aliwaza akipangana na akili yake.
Siwezi, siwezi, siwezi kumsaliti Vergani wangu. Liwalo na liwe. Mawazo yalibadilika, aliamua na akiamua ameamua. Utofauti wake haraka sana uligunduliwa na mumewe mtarajiwa Zuluwaladi. Una nini mke wangu? Mbona umekosa raha ghafla? Hakutaka kumjibu kitu mwanaume yule. Kila alipozidi kumwangalia hasira zilizidi mara mbili. Kama ngwai acha iwe ngwai, mimi naondoka, akajiwazia, na muda huo huo akanyanyua mguu wake. Kabla hajapiga hatua akasikia sauti ikimnong'oneza tena kwa ukali. Ni sauti aliyeiheshimu. Unataka kufanya nini Husnati? Hakuna kiumbe kilichowahi kuleta aibu katika koo yetu. Iweje wewe binti Isaya usiwe na adabu wala heshima, mpumbavu wewe? Sauti ile ikamnyong'onyesha, akapigwa na butwa. Ilikuwa ni sauti ya babu yake Mu, mzee aliyoko katika sayari ya Mars. Ikabidi afute ujeuri wake, kwani bado alihitaji msaada mkubwa sana kwa babu Mu, hususan wa kuongezewa nguvu. Kitendo cha kutomtii ni wazi angejivika majivu ya moto katika uso wake, kuiparamia vita asiyo na uwezo nayo. Nisamee babu mpenzi, mapenzi yanauchakaza moyo wangu. Najua uwazavyo mjukuu wangu Izadan. Fil qudain fayan, kila kitu kwa mpango. Najua uwazavyo mjukuu wangu Izadan fil qudain fil qudain, fanya kila kitu kwa mpango. Sawa babu, nakupenda babu yangu. Sawa babu, nakupenda babu yangu. Ndo utake kutuaibisha? Hapana mu wangu, si ameisha. Kama yameisha basi mgeukie mume wako kwa tabasamu mukhtaya, umkumbatie kimahaba. Binadamu wanasema mpetipeti. Babu, hamna cha baby, fanya hivyo. Wakati Jini Husnati akiwa anawasiliana kidigitali na babu yake Mo, hakuna alojua kinachoendelea. Wengi walimuona akiwa kimya, ilhali pengine walichukulia anasikiliza mawaidha au wasia wa afungashiaye ndoa kipindi cha babu yake, akimwambia amkumbatie mwanaume wake, naye amfungisha ndoa. Ndiyo alosema. Maneno yale yakapokelewa vema na masikio ya jini yule. Akamvamia mume wake na kumkumbatia kwa mahaba mazito. Fikra kichwani kwake akizijenga kuwa kumkumbatia mume wake Vergani. Ndoa ikapita, Husnati akawa mke halali wa Zuluwaladi. Kilichofuatia ni kula, kunywa na kusaza, na mke na mume wakaruhusiwa wakapumzike. Upande wa pili, Toksiki wakamnyanyua juu juu Vergani, wakaanza kuhesabu ile ndoo wanataka kumtupa ndani ya moto ule. Wakapokelewa na sauti ya walomwita Mungu wao, pengine ni Mungu wa nafsi zao na Mungu wa nafsi zote chafu, aliuharibu ulimwengu kwa kumuadaa Eva na Hawa kulila tunda. Sauti tukufu masikioni mwao, sauti ya shetani mkuu aliyelaaniwa akalaanika, Lucifer. Je, hiyo sauti ni sauti itazungumza maneno gani? Na je, bwana mkubwa John Vergan atatupiwa katika moto? Usikose sehemu ya 8. Bila shaka ungana nami sehemu ifuatayo. Msimuliaji wa kupendwa kabisa Kaniban Ahmed. Unaweza kunipata kwa namba za simu 0717 72 21 81. Asante na chao.